Mambo imekuwa mzuka eh?
Mambo mzuka. Of course.
Nilikuwa nasikia kijisauti chako. Yaani jamani wewe mbona kama hausikiki? Nikasema huyu umewaka.
Thank you so much actually.
Si ndio?
Yeah. First of all, I thank God kwa sababu huu mchakato haukuwa easy kabisa.
Ndio.
Kuanzia washiriki 100 na kitu mpaka kuja kuwachakata kufika 20. Tumetoka kwenye 20 tukaja kwenye 15. Tumetoka kwenye 15 tumekuja kwenye washiriki 10. Tumetoka kwenye 10 mpaka kupata watano. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaona hapo tumetumia akili, uwezo, nguvu ya namna gani. But all in all tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu and big shout out kwa wanetu wote ambao wamejitokeza, kwa sababu ametisha hela wote, hata ule muda walioutumia kuja kuparticipate hapa. Kiukweli mi I really appreciate it hela wote. Yes.
Hakuna usumbufu ambao mmeupata?
Usumbufu kwenye kupata hii top 5 bana.
Ilikuwa noma.
Hapo inabidi utumie akili nyingi sana. That's why kama kuna muda ulifuatilia, tulitoa second chance kwa washiriki wawili. It's just because walikuwa wanaimba acapella. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka package iliyokamilika, kwa maana ya waimbe ngoma zao, hizo ngoma zao zikuwe na beat, I mean ziwe complete. At the same time hizo ngoma zao watapata nafasi ya kuziperform siku ya sikukuu ya Jamukaya, talking about tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku ya Jumamosi pale ShyCom.
Yeah. For real.
Yeah man. Kwa hiyo tukawapa second chance wakaweza kuimba na tukamtoa mmoja, wakabaki watano.
Siku hizi simu zinaita. Sasa hawa watano ambao wamepatikana.
Okay.
What next?
Kinachofuata kwanza kabisa niwaambie kwanza, hii ni nusu fainali. Fainali itakuwa pale ShyCom siku ya Jumamosi tarehe 6 I mean, sorry. Itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 siku ya Jumamosi. Tumehesabu siku. Tumehesabu siku.
Hey.
Sasa hivi tunahesabu masaa. Yamebaki masaa 24 tu washikaji zangu. Kwa hiyo pale kitakachofuata ni washiriki wote hao top 5, tutaelekea kwenye fainali. Fainali kwa maana ya tutampata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ambapo mshindi wa kwanza ataondoka na kitita cha shilingi 300,000 cash.
Wa pili naye.
Wa pili ataondoka na kitita cha shilingi 150,000. Yes.
Wa tatu.
Watatu ataondoka na shilingi 50,000. Na haiishi hapo kwa watu, I mean kwa watu wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki, kwa sababu tutawasimamia. As you know, Jambo Media ni media kubwa, wote mnaelewa kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutawasimamia kwenye upande wa production, kwenye upande wa each and everything promotion, na uzuri majudges wenzangu ni producer wazuri na ni producer wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa Shy Town. Yeah man. Kwa hiyo wametoa offer mbalimbali, wametoa offer ya kusimamia ngoma zao, at the same time waende wakarecord bure, vitu kama hizo. Sasa unataka nini kingine?
Sema sasa pale pale kweli jamani mtawarekodia nyie?
Yeah man.
Kweli mtawarekodia?
Hiyo ni uhakika 100%. Kuweni na imani, lakini pia tuaminini sisi.
Okay.
Yes. Hatuwezi tukashusha brandi. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa.
Kweli eh? Anaelewa, najichetua tu.
Na kingine cha msingi ni kwamba washiriki wanatakiwa wajifue haswa, kwa sababu hiyo tarehe 10 ya mwezi wa 6 kutakuwa kuna A-list artist. And you never know, anything can happen. As you said, huenda simu ikaita kutoka kwa mtu mzima Young Junior.
Siku hizi simu zinaita.
Akakwambia kwamba mimi na lebo yangu naitwa Mbuzi Entertainment, nataka nikusign. Sasa kama unaimba vibaya mshikaji wangu, kiukweli itakula kwako.
Hawezi kuitwa.
Yeah man. Kwa hiyo naombeni mjifue washiriki wote wale top 5 ambao mmefanikiwa kuingia kwenye hiki kinyang'anyiro.
Yeah.
Jamani, anything can happen. This is platform. Naombeni muitumie vizuri.
Jambo, jambo, jambo. Jambo, jambo, jambo. Pata bidhaa za Jambo kwa afya. Pata bidhaa za Jambo kwa maisha. Pata bidhaa za Jambo kwa afya. Pata bidhaa za Jambo kwa maisha.
Noma sana, noma sana.
John hapo.
Noma sana, mmetisha.
Yeah.
Ibana, this is what we do. It's your boy J Square. Ibana, salute sana kwa kila mtu ambaye alikuwa akifuatilia na kutazama hii issue ambayo ilikuwa inaendelea. Nyota Jamukaya, salute to you.
SikukuuJAMUKAYA, tunakula bata la mafanikio.